Itoshe kusema kwamba filamu ya usajili tayari rasmi imeanza kuanza kuchezwa taratibu kama umeshuhudia, na hii imeanzia mbali kidogo kutokana na aina na jinsi ambavyo timu mbalimbali pia zimeanza kuonesha nia, dhamira ya dhati, lakini pia uwezekano wa kusajili baadhi ya wachezaji kutokana na mapungufu yaliyoonekana kunako msimu unaoelekea ukingoni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu mbalimbali zinapambana pia kuweza kufanya ile recover, kuweza kurudi katika uwezekano, uwepo, lakini pia hata nguvu ya kwao binafsi. Hili limeanza kuonekana katika timu mbalimbali, hasa hizi kubwa hapa nchini Tanzania, Simba, Yanga, Azam na baadhi ya timu zingine mbalimbali ikiwemo KMC zimeanza kuonyesha jambo hilo la uhai kuweza kusajili baadhi ya wachezaji. Kiraka Mnyarwanda Ally Niyonzima ametua jijini Dar es Salaam kufanya mazungumzo na Young Africans, lakini baadaye pia akaibuka Simba Sports Club. Mchezaji huyo pia ambaye aling'ara sana na Rayon Sports ya Rwanda msimu huu ni miongoni mwa wachezaji wanaopendekezwa na kocha wa Young Africans Luc Eymael. Taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo alifanya kikao cha saa kadhaa na Luc Eymael na Harris Said wa GSM, lakini wakashindwa dau la usajili. Niyonzima aliletwa na Young Africans na alikuwepo jukwaani hata katika siku ya mechi ya Simba na Young Africans. Mazungumzo yalichukua karibu saa 5 yakishindwa kufikia mwisho. Kutokana na dau lake, anataka dola za Kimarekani 60,000 na mshahara usipungue dola 5,000, zaidi ya shilingi milioni 10 kwa pesa za Kitanzania. Ili asaini mkataba walishindwa kumpatia na kutaka kutoa chini ya hiyo, alidokeza kigogo moja ndani ya Young Africans. Lakini mara baada ya kushindwa kufikia makubaliano hayo, Ally Niyonzima aliachana na Young Africans na kufanya uamuzi wa kutafuta viongozi wawili wa juu wa Simba. Majina hayo tunayo ila kuona kama wanaweza kumaliza dili lake, lakini walimweleza wazi kuwa hawana shida ya kiungo wa aina yake katika usajili wa msimu huu. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo binafsi nadhani hakutaka kurudi bila kuweza kuconsult ama kuweza kuingia kwenye makubaliano na mazungumzo pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana na uwezekano wa yeye kutoka klabu ya Simba, hili ni kama limeshindikana hivi mara baada ya Simba wenyewe kuweka bayana kwamba hawahitaji wala hawana mahitajio ya kiungo aina ya Ally Niyonzima Mnyarwanda ambaye ameng'ara sana na kukipiga na klabu ya Rayon Sports. Habari inasema kwamba juzi Jumatano mchezaji huyo mara baada ya dili lake kushindikana, Young Africans alipambana kweli kweli kwa shawishi Simba, lakini ngoma ikashindikana. Lakini jana anatarajiwa pia kurudi Rwanda. Kocha Young Africans Luc Eymael alipoulizwa kuhusiana na mchezaji huyo pia alikiri kwamba anajua kuna mazungumzo yanaendelea baina yake na uongozi na hajajua amefikia wapi. Yeye anachotamani ni mchezaji huyo iwezekane kuwa katika klabu hiyo Young Africans msimu ujao. Lakini Niyonzima ni mmoja ya wachezaji wazuri ambao amekuwa akifuatilia aina yao ya uchezaji na anavutia sana, ingawa pia kwenye nafasi hiyo amependekeza majina kadhaa mengine. Luc Eymael amesema katika mapendekezo yake anahitaji kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya kukaba na kushambulia, na hilo Niyonzima analiweza. Kwa maana hiyo, kama atasajiliwa atakuwa moja ya usajili mzuri na wenye tija kulingana na upungufu ambao upo kwa Young Africans. Lakini kwangu wala sina shaka na Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji ambao nimewafuatilia na yupo katika orodha ya majina ambayo binafsi pia nimeweza kuyaona na niliyoyatoa hapa swali la awali, lakini kama ikitokea tutamkosa, maana yake tutakuwa na kazi ya kumtafuta mwingine aina yake. Hayo maneno alizungumza Luc Eymael, kocha Young Africans, ambaye pia amepania kuifumua Young Africans, na ikumbukwe pia ni moja kati ya Mbelgiji ambaye amefanikiwa kuifunga Wekundu wa Msimbazi Simba mara moja, huku naye pia Mbelgiji upande wa pili, upande wa Simba Sports Club, naye akifanikiwa kuifunga Simba mara moja. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia nadhani ni filamu imeanza taratibu na tunaiona kadiri ilivyoanza, imeanza kwa spidi kubwa. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti lilimpata mchezaji huyo na kwa njia ya simu kutoka Rwanda, ambako alikiri kwamba alikuwa Dar es Salaam, lakini dili lake liligoma na lilishindikana kutokana na dau ama fedha ambazo walizungumza na Young Africans hawawezi ama walishindwa kuweza kufikia Mwafaka na hawakashindwa kutoa dau hilo la usajili, kwa maana kwamba kiasi cha fedha alichokuwa kikihitaji Ally Niyonzima kama sehemu ya dau la usajili ndilo ambalo lilikuwa kubwa. Mshahara ni milioni 10 kwa mwezi, dola 5,000 ni zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Ally Niyonzima anayetaka kutoka kwa Young Africans. Mara baada ya kuwatafuta Simba, Simba wakamwambia kwamba hawahitaji kiungo wa aina yake. Sio swala la siri, ni kweli nimefika hapo na kufanya mazungumzo na Young Africans, lakini hatukuelewana. Niliwapa nafasi kubwa sana kwa sababu wao walianza kunitafuta tangu nikiwa Oman, na ndiyo maana nikaja kufanya nao mazungumzo ya ukaribu ana kwa ana ili swala hili ama biashara hii iende vizuri. Upande wa Simba ni marafiki wengi wanaocheza pale, nilizungumza nao kidogo, lakini haikuwa sana kama ilivyokuwa Young Africans. Nilishaondoka toka juzi, nipo Burundi sasa hivi ndugu yangu, hata dili la Simba halikufanikiwa, alisema mchezaji huyo, na kusisitiza kwamba yeye ni mchezaji huru. Kama ningekuwa nimesign ningeshaona picha, mpaka muda huu sija sign popote. Nimeshindwana na wao kwa mambo ya ndani, nina ofa nyingi, kwa hiyo muda wowote ule utasikia nimesaini timu nyingine, alisema mchezaji huyo ambaye ni wa zamani wa Mukura Victory, AC Kigali, Sofapaka Football Club, Al Bashar Sports Club na Rayon Sports, ndio klabu yake ya mwisho kucheza kwa hapa karibuni, moja ya klabu tunazozikumbuka. Awali kiungo huyo fundi wa Young Africans Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima aliwahi kusema kwamba anamfahamu mchezaji huyo, uwezo wake akicheza kama kiungo, lakini kuna baadhi ya mechi anachezeshwa kama beki wa kati na nyuma ya striker, na maeneo yote hayo amekuwa akifanya vyema zaidi. Lakini Niyonzima ama Ally Niyonzima ni mchezaji mzuri, kwani akiwa kama kiungo huwa anakaba na kuanzisha mashambulizi na kupiga pasi za maana kwa washambuliaji, lakini muda ambao akipangwa kama beki wa kati mara zote huonyesha uwezo mwingi wa kukaba na kuwazuia mastriker wasumbufu kutoka timu pinzani, anasema Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, kwa kuongezea kuwa hana shaka na uwezo wake. Vigogo Young Africans walikuwa wakikwepa kuzungumzia ishu hiyo ya mchezaji huyu, huku kila mmoja akimrushia mwenzake mpira huo. Hakuna aliyetaka kuweza kulizungumzia dili hilo. Inawezekana ni kwa sababu lilikwama ama ni sababu zipi hasa ambazo zinawasababisha washindwa kuweka bayana swala hili ambalo kwa kiasi kikubwa ni moja ya jambo ambalo ni sensitive ama liko ndani sana hili na linastahili kuweza kufanyiwa mazungumzo ili kuweza kufahamu uhakika, lakini pia taarifa madhubuti kabisa kuhusiana na uhalisia wa taarifa hii, lakini pia ueledi wa baadhi pia ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa na yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ziko taarifa mbalimbali ambazo unaweza ukataka kuzifahamu na ukazifahamu bila kikwazo cha aina yoyote ile kutoka hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe bila kukosa, kwa sababu utaendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kuchukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kujua ni nani katoka wapi, anasajiliwa na timu gani. Kumbukwe pia mchezaji Yikpe Germain, mshambuliaji wa Young Africans, raia wa Ivory Coast, ambaye pia ameweza pia kuonesha kiwango kikubwa na alikuwa na mechi takriban tatu kuweza kudhihirisha kiwango chake baada pia ya kucheza na Singida, na baada ya hapo aliweza kuonyesha ama alifunga, lakini bado kiwango bado kinaonekana kiko chini. Kwa hiyo ana michezo miwili pia, ana michezo miwili ya kuweza kuwashawishi mabosi wa timu hiyo kumjumuisha katika kikosi cha msimu ujao. Baada pia kufunga bao lake la pili kwenye mechi katika mchezo dhidi ya Singida United, lakini pia mchezo wa Mwadui umepita bila yeye kufunga na kuonesha mchango wowote. Kisha mechi mbili zilizobaki ugenini dhidi ya Mtibwa pamoja na Lipuli. Mshambuliaji huyo pia aliyetoa Young Africans usajili dirisha dogo akitokea klabu ya Gor Mahia, dalili zote zimeonekana mkataba wake unaweza kuvunjwa. Hata hivyo, kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael amesema Yikpe ana mechi mbili za kuthibitisha kuwa anastahili kuendelea kukipiga Young Africans. Eymael amesema alivutiwa sana na upambanaji wake kwenye mchezo dhidi ya Singida United akifunga bao lake, lakini pia akikosa nafasi nyingi ama nyingine mbili za wazi. Nilipa nafasi Yikpe kwenye mchezo dhidi ya Singida, nilihitaji kuongeza Kasi katika mshambuliaji na kwa kiasi kikubwa alifanya kile nilichomwelekeza, lakini nimemwambia ana mechi nyingine mbili pamoja na nafasi yake katika timu. Kama anafanya vizuri kwenye michezo hiyo tunaweza kumfikiria. Naamini mchezo wa Singida United utahamasisha pia kufanya vizuri zaidi kwenye mechi zilizosalia. Young Africans inatajwa kuwa mbioni kusoka upya safu yake ushambuliaji, ikihusishwa pia na washambuliaji watatu wa kigeni Rieti Makambo kutoka Royal AC, Mpiana Monziz kutoka FC Lupopo, Yakub Sogne kutoka Asante Kotoko, miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye headlines za usajili. Leo kutakuwa na michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kuchezwa michezo ya hiyo jana. Leo Simba atakuwa akiwaalika Alliance kutoka pale Mwanza katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe walishacheza na Mbao katika dimba hilo hilo katika mchezo wa mzunguko wa 35, Simba wakafungwa goli 3-2. Leo anacheza mchezo wa 36 dhidi yao na Alliance, ambao Alliance pia wako katika nafasi mbaya, wako nafasi ya 16, huku ni kubaya pia. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa wanapambana kuweza kupata matokeo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao nadhani watakuwa wanataka kurejesha matumaini na imani kwa mashabiki wao kwamba wako vizuri. Na mchezo unapigwa saa 1 za usiku, utakuwa unakujia moja kwa moja pia kupitia hapa. Baada ya hapo pia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya mchezo ama michezo ya hii leo, Simba yuko kileleni bado kama bingwa akiwa na alama 81. Nafasi ya pili ni Young Africans ambaye amecheza michezo 36, ana alama 68. Azam yuko nafasi ya tatu, amecheza michezo 35, leo anacheza mchezo 36, ana alama 65. Kama atashinda Azam, maana yake lazima apande katika nafasi ya pili kwa idadi na wastani wa magoli, ambao pia atafikisha alama 68 sambamba na sawasawa kabisa na Young Africans kwa utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa. Yeye ana 25, Young Africans ana 16. Young Africans amedraw ama alitoa sare ya 1-1 dhidi yake na Mwadui katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali tunazoendelea kujaliwa na kukujuza. Pia hakikisha una subscribe kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali zenye uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani.